Ada ya shule.
Unasemaje wewe?
Shule kunilipia ada ya shule.
Unatoa wapi jeuri ya kuniuliza maneno ya kijinga kiasi hicho? Eh? Nani akufundisha ujinga? Ai, aliyekwambia uniulize ile swali ni nani? Siku nyingine uwe na maswali ya kuniuliza yaliyokuwa na akili, sio kipumbavu. Unasikia vizuri? Unaelewa vizuri? Afu aliyekwambia wanawake wanasoma siku hizi ni nani? Wanawake ni kukaa nyumbani na kufanya kazi nyumbani, kuosha vyombo, kufua, sio nini, takataka, kufagia, sio vingine. Nitakuja kukubomoa huu mdomo, nitaupindisha utakaa kwenye kichogo, mpumbavu kwa. Toka hapo. Njoo, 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 njoo. Njoo. Na kuanzia leo, kuanzia nyumba, mali, takataka zote ni za kwangu na hamna kwenda shule. Kazi yako ni kufua, kufagia na kuosha vyombo na kupika na sisi kingine. Toka hapo. Toka. Njoo, njoo, chukua takataka yako. Bavu mkubwa wewe. La? Jinga nini? Shule. Shule. Fuata huko huko, pumbavu mkubwa. Jinga. Yaani
Shogangu, unazidi kung'aa tu mtoto wa kike. Haki ya Mungu.
Sani fizo sasa zishaanza.
Shogangu, hamna cha sani wala nini. Penye ukweli acha tuongee. Za siku lakini.
Nzuri tu shoga yangu, naambie mambo vipi?
Mungu, tupo tu hapa, tunapigwa jua, tunapigwa upepo.
Lete story vipi? Umeshaolewa na ule mpenzi wako ulikuwa unanihadisia?
Nianze kwanza kwa kucheka.
Vipi tena shoga yangu, mbona nicheka? Au unanionaje labda? Mbona nicheka shoga yangu?
Shogangu, huko hakupo.
Mbona unacheka kwanza?
Ubuyu wa moto moto.
Wacha wewe, ulete.
Mimi nikajua shogangu wewe mumbea ushaupata.
Bado, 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 bado.
Au sio?
Bado shoga yangu.
Ona ulivyokaa, unatega sikio mtoto wa kike unataka usikilize umbea. Lakini ndio utoe vizuri kabisa, utoe kabisa, alafu utulize nikupe.
Ngoja nitoe vumbi kwanza masikioni. Niambie shoga yangu.
Mrembo. Twende meli, mimi naye haya baba. Tumefikishwa mule ndani mimi. Ndugu yangu, sijaanza kuona mauzauza.
Nini? Nani?
Halo. Uko wapi? Ah, uko achana napo, achana napo. Dakika 5. Ninaomba ufike hapa nyumbani sasa hivi. 5 5. 5. Kuna matatizo. Haya, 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 sawa.
Ndugu yangu unaweza kukutana na mazombi sio mazombi. Ndugu yangu mizimu sio mizimu, mizuka sio mizuka. Shetani sio shetani, zombi sio zombi. Ndugu yangu nikasema, mimi huyu Mary nife najiona. Kizuka kinanitokea kinanitoa roho, Mungu wangu mimi nikae humo. Nikasema miguu nisaidie. Kwetu sijaukua.
Ila na wewe naye Mary rafiki yangu.
Shoga yangu yani yote tisa naweza nikapambana nayo, lakini mizuka hiyo, sijui mijini, sijui mishetani. Na upenda ugali bado. Mwenzio bado na upenda ugali.
Shoga yangu mimi hata siamini masuala ya mizuka. Kwanza nyumba yenyewe ni nyumba ipi hiyo?
Shoga yangu kwa umbele, ujambo. Ndugu yangu hapo mbele tu. Maeneo kwa Jacobo hapo mbele mbele, kwa mzee Jacobo hapo mbele kuna nyumba fulani nzuri hapa inang'aa. Yaani nakutana na Israeli huku namuona hivi. Anataka kukuchukua roho, anakurudi. Anataka kuja kuchukua roho, anarudi. Ndugu,
wewe, hebu ngoja kwanza. Sini nyumba hii ya huyu mzee nani huyu? Mzee nani huyu?
Hapo hapo tu jirani kwa mzee Jacobo.
Ehe, huyo mzee Jacobo huyu aliyekuwa mwanajeshi huyu.
Hata hujakosea.
Hebu subiri kwanza. Mimi naye usikia nikwambie. Kuna siku moja mimi nilikuwa napita mchana. Jua la utosi shoga yangu. Unajua mimi naye tena kwa uzurulaji.
Shoga yangu mwenyewe nakujua vizuri miguu kama vile imelambwa na mbwa. Mtoto wa kike kutulia kwako uwezo.
Haya shoga yangu. Mara kikili kakala. Nakutana na tukio hili hapa live.